Shalom mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Kipindi ni YALIYOJIRI ndani ya mwili wa Kristo kuanzia Jumapili ya tarehe 11 hadi Jumamosi ya tarehe 17, nikikusomea nukuu mbalimbali katika jarida la Sonship Spirit kutoka kwenye madhabahu ya Pete ya Muhuri International Ministries, Soteria Family na kurasa za mitandao ya kijamii za wana wa Mungu na watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini pia tutaangalia na habari za michezo. Jina langu ni Mary Kopwe. Tunayo nukuu inayosema, mwili wa Kristo ni mahali pa wafalme na makuhani hodari wenye nguvu na ufahamu na sio ombaomba. Mwanzo 47 mstari wa 6 pamoja na Efeso 2 mstari wa 6. Pia kuna nukuu nyingine inayosema, imani ni habari za uhakika za ufalme wa Mungu, habari za uhakika za Kristo, wokovu wetu, asili yetu pamoja na vyote tulivyonavyo katika Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Tarehe 14 Februari ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 4 ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, Hagai 2:23. Pete ya Muhuri ni urithi wa Mungu, Mungu ni urithi wetu na kwa vizazi vyetu duniani kote. Lakini pia Pete ya Muhuri ni taifa la ahadi ya Mungu kwa Abrahamu, mahali ambapo Mungu anaishi ndani yetu na kutuimarisha katika nguvu zake, uweza, ujasiri na uwezo wake. Wagalatia 3 mstari wa 8. Kutoka kwa Aba Baba, Jumapili ya tarehe 16 Februari mwaka 2020 saa 9 na dakika 20 mchana. Tunayo nukuu inayosema, nimewachagua kwa ajili ya kufanya maajabu ndani ya taifa, ndani ya Tanzania na duniani kote. Nimewatangulia, ninawatunza. Mpo salama pamoja nami. Stareheni katika uaminifu wangu, kuna raha kamilifu. Sasa tukiangalia kurasa za mitandao ya kijamii Instagram, tunayo nukuu kutoka Fanero Apostle Grace Lubega, nayo inasema, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, wala hakuna hatma nyingine zaidi ya hii kwetu sisi, na hakuna jambo wala mtu wa kuchukua nafasi yake. Kama umekata tamaa, una hofu, umeridhika na mahali ulipo, basi mtumishi wa Mungu Pastor Steven Furtick anakuambia hivi: ni ahadi inayosema kuna zaidi katika maisha yako, katika stori ya maisha yako. Usifunge moyo wako kusikia, usifunge ufahamu wako ukaelewa, usiache kuomba, usiache kuamini. Mungu Baba anajenga nafasi ya ziada kwa ajili ya yale yanayokuja. Lakini pia tunayo nukuu kutoka kwa mama yetu Joyce Meyer, mtumishi wa Bwana, kwenye huduma ya Enjoying Everyday Life with Joyce Meyer. Nayo nukuu inasema, tamka hivi maisha yanapoonekana kuwa magumu na kuna maumivu, hiyo inakuwa ni chachu ya kuniweka pamoja na Mungu Baba. Hakuna jambo linaloweza kunitenganisha na upendo wake. Jambo hili limenikumbusha Bwana aliwahi kuzungumza na wana wa Mungu Pete ya Muhuri akisema, worship me when you're up, worship me when you're down. Lakini katika kurasa wa Instagram wa mchungaji Ernei Mbala, mchungaji wa watoto huyu, huduma ya kimataifa Pete ya Muhuri, Bwana ni ushuhuda na urithi wetu na kwa taifa lake, Zaburi 119 111. Huu ni mwendelezo wa mambo matano ambayo tumepokea kutoka kwa Baba kwa sababu ya upendo wake kwetu, Mwanzo 1:28. Na hii ni somo ambalo utalipata katika kurasa wa Instagram ya mchungaji Ernei Mbala. Kuanzia mwanzo wa somo hili na mwendelezo utapata kutoka katika ukurasa huo, namna ambavyo Mwanzo 1:28 mambo matano yamefunua upendo wa Mungu Baba juu yetu, ambao katika Mwanzo hii 28 tutapata kuona mambo hayo kuwa ni kuzaa, kuongezeka, kujaza nchi, kutiisha pamoja na kutawala. Hivyo katika sehemu hii tutazungumzia kuhusu kujaza nchi. Nayo nukuu inasema, Mara kadhaa tunaposikia neno kujaza nchi, fahamu na akili zetu huwaza habari ya kuwa na idadi kubwa ya namba ya watu au wafuasi kila mahali, jambo ambalo ni tofauti na namna Biblia inavyosema, kwani katika Biblia habari za kujaza nchi ilikuwa kufunua kwanza uwepo wa wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu ambao wanamjua Bwana. Isaya 11 mstari wa 9, na sio wafuasi mfano wa bendera yenye kufuata upepo pasipo kujua chanzo cha upepo wenyewe. Lakini unaweza ukasoma zaidi katika Mithali 14 mstari wa 28, Isaya 11 mstari wa 9, Habakuki 2 mstari wa 14, Yohana 21 mstari wa 11, Efeso 1:11 hadi 12. Michezo. Michuano ya mataifa ya Afrika AFCON, wenyeji wajawa na furaha baada ya kushinda kombe hilo, huku Nigeria ikiachwa midomo wazi kutokana na matarajio makubwa waliokuwa nayo juu ya kutwaa kombe hilo. Maajabu yalikuwa mengi katika mashindano hayo, kwani kati ya timu 5 zilizotarajiwa kutwaa ubingwa hazikufanikiwa. Na kama ilivyo ada, tathmini ni maisha, tathmini ni malengo, tathmini ni maendeleo. Hivyo tutapata kusikia maoni na tathmini fupi kutoka kwa wana wa Mungu waliofuatilia mashindano hayo.
Shukuru Baba kwa ajili ya nafasi hii ya kunipatia kwa ajili ya kutoa maoni yangu kuhusu michuano ya AFCON. Naweza nikasema kwamba michuano ya mwaka huu ambayo ilitarajiwa kufanyika mwaka 2023 ni michuano bora kabisa ambayo tangu nimeanza kufuatilia nimeona namna ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia, timu ambazo zilikuwa zinatarajiwa kufanya vizuri, lakini timu ambazo zilikuwa zinajulikana kama underdogs, namna ambavyo zimefanya maajabu. Na conclusion ya AFCON kama ambavyo tumeona Jumapili iliyopita, mwenyeji amechukua ubingwa. Na kitu kikubwa ambacho nimekiona, kwa nini mwenyeji amechukua ubingwa ambaye alikuwa hatarajiwi, aliingia kama timu ya nne kutoka katika ile best losers, lakini yeye akawa ameingia hapo. Kuanzia ukianza kuangalia tangu amepata nafasi ya kwenye michuano kwenye masuala ya mtoano, yani 16 bora, mwenyeji alikuwa ni bora sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa amejituma, tayari ilikuwa ameshajulikana kwamba amekufa, si ndio? Ilikuwa imejulikana kwamba hana kitu chochote, lakini wachezaji wakajituma, wale wachezaji ambao walikuwa hawajapewa nafasi. Umeona katika hatua za makundi kama tunazungumzia Sebastian Haller ambaye hakucheza hata mechi moja kutokana na majeruhi, hakuwa fiti, lakini wakina Simon Adingra alikuwa anaingia, alipata nafasi nadhani mara moja au mara mbili akitokea sub, lakini kocha akamwamini, kocha mzawa, wachezaji wakajituma, ndio wakapiga vizuri. Wakina Michael Seri pale katikati walikuwa na michuano bora kabisa, bora kabisa. Kwa hiyo unaona nikasema kwamba bingwa mwaka huu amepatikana sio kwa bahati mbaya, kuanzia 16 bora mpaka kwenda huko juu, mwenyeji alikuwa ni bora sana, kwa sababu namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa pamoja, namna ambavyo walikuwa wanacheza kwa umoja, namna ambavyo walikuwa wanajituma kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na ile tabia ya kutokata tamaa. Magoli mengi tumeyaona ya kwa Ivory Coast mwenyeji akifunga kuanzia dakika za mwisho kwa kuonyesha namna gani ambavyo walikuwa wakati tamaa. So ilikuwa michuano bora. Hongera kwako Ivory Coast, hongera mwenyeji, namna ambavyo umehost mashindano, lakini pia umejituma.
Yes, unapozungumzia michuano ya mataifa ya Afrika AFCON, vitu vitatu muhimu sana lazima uviguse: burudani yenye raha na msisimko mkubwa sana katika watu wote wanaoitazama, mashabiki pamoja na mataifa yake yote ambayo yanashiriki. Katika kusummarize kwa mashindano haya ya mwaka 2023 ya AFCON, naweza nikaisummarize kwa vitu vitatu. Yametuonyesha vitu vitatu muhimu sana ambavyo vimeonekana katika pitch, vimeonekana pia kwa wachezaji ambao walikuwa wamekaa kuziwakilisha timu zao za mataifa mbalimbali. Nimeona vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana katika football ya dunia nzima: uwekezaji, lakini pia namba mbili juhudi, lakini namba tatu pia ni vipawa ambavyo vimezidi kuonekana katikati ya watu. Vitu hivi vitatu ndio ambavyo vimeleta utofauti mpaka kufikia mshindi anayeondoka na ubingwa huu 2023 AFCON, bwana Ivory Coast, Cote d'Ivoire wenyewe wanamuita. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana ambavyo vimeweka utofauti kuanzia mashindano haya yanaanza kwenye group stage kuja hatua ya 16 bora, robo finali, nusu finali, hata kufikia finali ambayo imeamua bingwa ni nani wa mwaka huu 2023. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vitatu ndio utaona kwamba hata yale mataifa matano ambayo tulitegemea yangefanya vizuri zaidi mwaka huu yameondolewa kwa sababu ya vitu hivyo vitu vitatu: uwekezaji, juhudi katika pitch, Na vipawa vikubwa ambavyo vimeonyeshwa na wachezaji kutoka katika mataifa haya. Shalom.
Na wewe ambaye hatujapata neema ya kukufikia, unaweza kuweka maoni yako kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwenye comment section, na sisi tunaweza kukusoma ujumbe wako moja kwa moja. Na huu ndio mwisho yaliyojiri ndani ya Sonship Spirit TV. Kupata nakala yako ya jarida hili la Sonship Spirit, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na YouTube at Pete ya Muhuri International Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp kwa namba za simu zilizoambatana na video hii. Kwa maoni, ushauri na mirejesho, usisite kuwasiliana nasi, kwani tungependa kusikia kutoka kwako na kuweza kupata kujengana kama mwili wa Kristo. Hivyo unaweza kuwasiliana nasi pia kupitia namba hizo hizo zilizoambatana na video hii. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu. Hivyo tukutane tena Jumatatu ijayo muda na wakati kama huu. Jina langu ni Mary Kopwe.